Kwanza nitakuwa mke bora, sitakudharau wala kukudhalilisha. Basi mpenzi wangu, fanya haraka jamani unioe, yaani mimi na hamu sana niwe kwangu.
Aha, kumbe ndio wewe. Ile siku nilikuja ofisini ukajifanya humjui mume wangu. Leo nimekubamba. Yaani leo binti lazima nikuonyeshe. Lazima unijue mimi ni nani. Yaani leo ama zangu ama zako.
Mama watoto, natamani siku moja tukiwa tumetoka dina kama hii, tujumuike pamoja kwenye chakula hiki walau watu watatu.
Unamaanisha nini kujumuika watu watatu na saizi tuko wawili?
Maana yangu labda hujaielewa, lakini namaanisha si nikwambieje, unajua hata familia ziko hivi, kuna single parent family, kuna couple family. Niko namaanisha kwamba siku moja tukijumuika watu watatu, ina maana kwamba mimi nimeketi, wewe umeketi, na Mwenyezi Mungu akipenda pia tuwe tumeketi na mwanetu. Ndio maana nikasema watu watatu. Tukiwa tuna kijana anasumbua sumbua, mara anaharibu vitu vya hapa mgahawani, mara anamwaga vinywaji. Ndicho ninachomaanisha hicho.
Insha Allah mme wangu, mi mwenyewe ndiyo dua yangu ya kila siku. Sema tu asikwambii mme wangu kipenzi. Natamani sana niwe na mtoto mme wangu.
Huduma za hapa za chakula, mapokezi, vinywaji, vipi, zimekuvutia au kuna mahali umeona kuna kero kero ndogo ndogo?
Mi naona chakula kiko vizuri, kitamu, wahudumu wachangamfu, mapokezi ndo usiseme. Kikweli hapa ni pazuri sana kipenzi.
Vizuri sana, vizuri sana, maana mimi furaha yangu ni kuona mpenzi wangu, mke mtarajiwa anapata huduma nzuri, anazipenda na anavutiwa nazo. Yaani ndo kitu ambacho nimekitanguliza mbele. Na kama wangekuwa huduma zao hazieleweki nisingewaelewa kabisa, maana hata mimi wananijua, maana mimi ndo mwangalizi wao wa kila kitu na mali zao. Kwa hiyo hata nikifika hapa inabidi wanipe huduma zilizo bora kabisa. Kwa hiyo ndo maana ya kukuuliza, sihitaji upate tabu wala upate kero mbalimbali.
Asante kwa kujali.
Sasa samahani, lakini naweza nikachukua chumba ili tuende tukajipumzishe walau usiku huu.
Hapana mpenzi wangu, mi naogopa. Si unajua mimi haya mambo sijazoea. Isitoshe mi bado bikra. Naogopa sana. Nahofia kesho nitatembeaje tukifanya hivyo. Lakini nakuomba kwa sababu nakupenda. Tenga walau muda wa wiki moja. Sijajua utatenga wiki ipi. Lakini ujitahidi kabla sijaondoka. Twende angalau nje ya mji. Tukafanye matanuzi yetu huko. Lakini huku nawaheshimu sana wazazi wangu. Isitoshe naogopa sana wazazi wangu. Mi siwezi kwa huku, naomba unisamehe. Lakini kama unataka na kama kweli umezaminia, we fanya hivyo tu nilivyokuambia. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nafsi yangu inaniambia ati kuna kitu kibaya vyenye kinaendelea huko, au ni mawazo yangu tu ya kokombo. Ujue nampenda sana hii bibi, nampenda sana hii manzi, namzimikia kishenzi, ndo maana kila mara namuwaza yeye, japo aliniomba ruhusa anaenda kuwaona wazazi wake. Lakini nawaza bibi mzuri kama huyu anawezaje kukaa masaa yote haya bila kuwa na mtu mwenye kumsemesha karibu. Natafakari namwonea wivu hadi kwa ndugu zake, simu zake hazipatikani.
Wacha nichukue taksi pengine niende nimfuatilie, maana nikichukua gari yangu najisikia kama vile namfuatilia sana. Walau nichukue taksi ambayo hatojua venye kinaendelea, maana akijua ati namchunguza atajisikia vibaya.
Ati hii dharau sasa itakuwa imepitiliza. Nitakuwa sasa ni mwanaume, nitakuwa ni mwanaume gani sasa wa kushuhudia mwanamke ninayempenda anaanza kudhalilika mbele yangu? Hapana, hapana. Sasa ngoja tule nikutolee uvivu. Mungu naomba unisaidie niweze kulishinda ili komando la kike, komando jike. Sasa ati najua Mungu utanipa nguvu niweze kumdhibiti huyu komando. Amezidi uonevu. Huu sio uonevu, hapana, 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 siwezi kukubali. Mama Chiku, hizi zitakuwa ni dharau, hizi zitakuwa ni dharau Mama Chiku. Siwezi kukubali, siwezi kukubali. Sasa leo kama ni kuniua niue, lakini huwezi ukaniua, huwezi ukanifanya chochote kile. Najua mimi ni mwanaume na wewe unalijua hilo, siwezi kukubali, siwezi kukubali Mama Chiku. Huwezi ukampiga mwanamke nimpendaye mbele yangu. Huwezi, huwezi, hati huwezi, huwezi, nasema huwezi. Hivi mara ngapi umekuwa ukininyanyasa? Nimepata pumziko, nimepata mtu anayetambua hisia zangu na kujua thamani yangu kama mwanaume. Unaanza kuniletea ubabe tena. Si uniache nile maisha, niache na mimi upambane na maisha yako huko na wanao. Siwezi kukubali, siwezi kukubali Mama Chiku, nimekuambia Mama Chiku, siwezi kukubali.
Vikweli mume wangu, mume wangu kweli jamani, unanipiga mimi kisa kimada kweli jamani, unaniumiza mimi kisa kimada. Uji kama mimi ndo mke wako wa ndoa mume wangu, kwa nini lakini? Na maneno yote hayo unanitolea kweli jamani, unaniambia kabisa huyo ndo tulizo lako la nafsi mume wangu. Mume wangu mimi nimekufanyia nini mpaka unaamua kunilipa yote haya? Mbona mwanaume hauna shukrani? Au kumbuki hata nilikokutoa? Na kuuliza hukumbuki nilikokutoa? Sasa hivi umebadilika sana, toka umeanza kupata hizo mali umebadilika. Yaani naomba hata angalau tungekuwa tu maskini, haya yote yasingekuwepo mume wangu. Naumia sana.
Ati sio kwamba mimi sikumbuke tumetoka wapi. Nakumbuka sana sana tena sana. Lakini hicho sio kigezo, sio kigezo. Na ungekuwa unalijua hilo, ungenipa haki zangu zote kama mwanaume na kuniheshimu. Umefikia tu unanidhalilisha mbele za watoto. Unakuwa unanipiga makofi mbele za watoto kweli. Ninafua nguo, napika, unaninyanyasa hadi watoto wanaanza kulia. Na ndio maana nimefikia hatua mimi hadi kuanza kukusaliti wewe. Kufikia hatua kwamba nahitaji kupata mwanamke mwingine. Ni baada ya kuona kwamba fedheha zimezidi, nimevumilia sana kwa kweli. Nisingeweza kuthubutu kuoa mwanamke mwingine kwa muda wote huu hadi nimeamua kuoa leo. Ni kwa sababu nimechoka, hadi naamua kuwa mtu wa vitoto. Mzee mzima naamua kuwa mtu wa vitoto. Lakini ni kwa sababu yako yote haya. Na huyu mtoto, huyu binti unayemwona hapo unamdhalilisha, yeye amenielewa, amenionyesha heshima na ameniahidi mambo mazuri. Kwa kweli juu ya hili siwezi kukubali, na leo nataka nikuonyeshe kwamba nimechoka na kero zako na nionyeshe kwamba mimi leo ni nani. Nimechoka, nimechoka kabisa leo, nimechoka.